Niseme kwamba nashukuru sana kuwepo hapa Burundi. Sio mara kwanza, lakini muda mrefu sijafika. Kwa hiyo nina shauku kubwa sana ya kuona ama kukutana na shabiki zangu, ndugu zangu, kwa sababu na familia yangu pia Zanzibar, kwa mzee wangu mzee Jabe. Kwa ina maana ni kama nimekuja nyumbani na kukutana tena ndugu zangu. Ukiangalia ukoo wangu mimi, chimbuko langu, chimbuko la wazee wangu, bibi yangu walikuwa pia wana upande huko Burundi. Kwa ni kama nimekuja nyumbani na siona ndugu zangu muda mrefu. Kwa hiyo nasubiri kwa hamu siku ya leo itakuwaje. Nimetokea moja kwa moja kutoka Mwanza, nilikuwa nafanya show ya Wasafi Festival. Nimemaliza show usiku sana kama mida ya saa 11, straight nikaenda airport, kapanda ndege, nimetua sasa hivi hapa na niko tayari kwa sababu kwa burudani ndugu zangu wa Burundi. So tuseme watoto wajitokeze kwa wingi, tufurahi kwa pamoja. Asante sana.
Kiswahili. Okay, nashukuru kuona mko hapa sote, tunashukuru tena, tunafurahi sana kumpokea ndugu yetu Diamond. Kama nilivyosema, sio mara ya kwanza nakuja hapa, niseme tu ya pili au ya ngapi? Kama ni ya pili. Alafu mimi mwenyewe na mimi nilikuwa natamani tukutanane, leo tumeonana. Karibu sana kaka, feel kama uko nyumbani, hapa nyumbani, karibu. Nadhani mengi zaidi ilikuwa ni kuona kwamba umefika. Labda kuna watu wengine walikuwa wanasema labda hatakuja, hawezi kuja, lakini sasa hivi wameshaona umefika hapa, karibu nyumbani sana. Alafu mambo mengine tutayaona huko kwenye stage huko. Haya, shukrani.
Yaani anajua kukaa karibu yani. Unajua wakati mwingine kama nimefika hapa mimi mitaa sijui. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema nitafuta mtaa gani. Kwa watu wanapokuja tusikae nyuma, tusiogope. Kwa sababu mimi naamini mpaka wamekaa hapa wana talent sana. Si ndio? Kwa kama ni talent wasiogope, kama na management yao wao wenyewe waende front. Masuala kujiweka nyuma ndio yanachelewesha. Yeah. Kwa sababu kama ni mtoto wa Kiafrika, lakini zaidi kama ni mtoto wa Afrika Mashariki. Na ukiangalia kiukweli kabisa, industry yetu ya Afrika Mashariki bado inatakiwa ikuzwe sana. Kwa mimi na wasanii wenzangu ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa bidii ili industry yetu ikue. Kwa hiyo mara nyingi nasemaga sifanyi tu kwa sababu yangu au watu wangu wa mtaa au WCB, hapana. Nafanya kwa sababu ya kuhakikisha na sisi muziki wetu wa Afrika Mashariki unakuwa mkubwa sana. Yeah.